Ili kama bahati jamani.
Kiumbe upo?
Upo na wewe?
Ipo.
Ex wangu mashallah, sasa hivi unapendeza. Yaani sasa hivi unapendeza. Sasa hivi unavaa vipensi, mara kwanza ulikuwa unavaa videla vilivyochanika chanika. Sasa hivi unavaa vipensi mwenyewe. Ulikuwa mtoto wa mjini.
Siku hizi nahudumiwa.
Unahudumiwa.
Nahudumiwa. Suri niache. Ukafikiri utanikomoa. Nishampata kujua kunitunza.
Sasa usinitambie kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa naye sasa hivi ni bonge la mshangazi na anatema pesa. Yaani anatoa hela. Ni kitu cha ajabu kutoa milioni 12. Vipi lakini?
Acha kujipamba. Hivyo unamjua bwanangu sasa hivi.
Aha.
Yaani wewe mimi kuwa na wewe nilikuhurumiaga tu. Na kwanza ulikuwa unanicheleweshea mafanikio ya maisha.
Sio wewe mimi kukucheleweshea maisha, hata wewe mwenyewe ulikuwa unanicheleweshea maisha. Sababu nikawa najiuliza, mbona kila siku mimi nakula ugali dagaa? Sasa hivi nakula chips. Nakula nyama za kuchoma. Naenda Masaki. Yaani sasa hivi natoka. Ex wangu ulinipiga.
Siku hizo
Mimi sasa hivi bana nakaa zangu Kigamboni. Na wewe sasa hivi unakaa wapi?
nikajua tu unaniambia mimi sasa hivi nakaa Tabata kwa wajanja.
Sasa wewe unakaa Tabata?
Hebu ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukanipatia namba yako?
Namba yangu ya nini?
Yaani kitu hii ambacho uelewi.
Yaani kuna na chafu tu kidogo usha data sasa hivi. Kwa kumbe ulikuwa bado unanipenda eh?
Amna, hiyo namba yenyewe nilikuwa nakuomba tu kukujaribu kwa hiyo.
Toka hapo bwana kweli. Wewe muongo. Muongo.